Sasa hivi ni saa 1:58, bado dakika 2 tuweze pengine kuona sasa makundi mbalimbali yakianza kutokea katika mitaa mbalimbali ya jiji la Mwanza. Eneo hili ndilo ambalo lilitangazwa kwamba litakuwa ni makutano ya maandamano hayo kwa ajili ya kuelekea uwanja wa Furahisha.
BMG pamoja daima.
Leo ikiwa ni tarehe 15 mwezi wa pili mwaka 2024, utakumbuka ya kwamba ndiyo siku ambayo ilipangwa kufanyika maandamano ya amani ambayo yalitangazwa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema hapa jijini Mwanza. Maandamano ambayo yanafanyika kutokea mitaa mbalimbali na hitimisho itakuwa ni katika uwanja wa Furahisha. Sasa ilitarajiwa kwamba kuanzia majira haya ya asubuhi maandamano hayo yawe yamekwisha kuanza, lakini tangu majira ya alfajiri ile saa 11 mpaka hivi sasa jiji la Mwanza kwa kweli watu wake tumeamka na mvua ya kutosha kama ambavyo unaona, na barabarani kiukweli kinachoonekana kwa asilimia kubwa basi ni magari, watu wakiwa katika purukushani za hapa na pale. Lakini mvua kwa namna moja ama nyingine basi imeweza kuleta mushkeli. Sijaona bado watu wakijitokeza barabarani kwa sababu ni mvua ambayo imeanza mapema sana. Nimeianza safari yangu kwa kutumia barabara hii ya Musoma na kwenda kuunganisha mpaka barabara ya Kenyatta, I mean mpaka barabara ya Nyerere. Sasa pengine huko tunakokwenda tutaweza kujionea na kujua hali ikoje, lakini kwa wewe ambaye uko nje ya Mwanza fahamu tu ya kwamba mvua inanyesha haswa asubuhi hii. Sasa wengi wanataka kuona ile kauli ambayo ilitolewa jana na viongozi wa Chadema kwamba inyeshe mvua liwake jua, maandamano lazima yatafanyika. Sasa mvua imenyesha. Je, yatafanyika kama ilivyopangwa ama kwa namna moja ama nyingine yatakuwa yameleta mushkeli? Endelea kufuatilia BMG Online TV. Mimi naitwa JB Puzzle. Sasa tukipita katika mataa haya ya hapa Buzuruga kuelekea katikati ya jiji la Mwanza, pengine tuone hali huko ikoje. Lakini kwa upande huu kutokea Nyamuhongolo stendi kufika mpaka hapa Buzuruga, naona bado barabarani hamna dalili za maandamano. Pengine twende mpaka katikati ya jiji, tutaweza kujua nini ambacho kinaendelea. Je, wanachama hawa na wananchi mbalimbali watasubiri kwanza mvua ama wataendelea na maandamano kama ambavyo imepangwa? Maandamano haya yakifanyika huku kukiwa na kauli za aina mbili, baadhi wakisema kwamba hawataandamana. Tumeona jana makundi kama bodaboda na machinga pia, wengine wakisema hawataandamana, lakini baadhi yao wakisema pia ya kwamba wataandamana. Kwa hivyo bado tunaona game iko bila bila. Sasa tusubiri tuone vitendo, kwa sababu wapo wanaosema tutaandamana, wapo wanaosema hatuandamani. Wote wana haki hiyo. Haya, tuendelee kufuatilia. Wewe endelea kuwa pamoja na BMG, nitakuletea kile ambacho kinaendelea kutoka hapa jijini Mwanza. Nikukumbushe tu ya kwamba mtazamaji, wakati video hii inarekodiwa basi ni majira ya saa 1:48, na hapa sasa tumepita eneo la Mabatini. Tunaendelea kuitafuta Mwanza Rock City katikati ya mji kabisa, tuone maandalizi yakoje. Lakini kama hukufuatilia taarifa ya jana ambayo ilitolewa ni kwamba maandamano yameratibiwa kuanza majira ya saa 2 kamili za asubuhi kutoka mitaa mbalimbali na watakutana mjini kati kuelekea uwanja wa Furahisha. Sasa bado dakika kama 10 hivi maandamano yaweze kuanza. Sisi tuko barabarani kuweza kujionea kile ambacho kitakuwa kinafanyika hapa. Je, baada ya hizo dakika 10 wadau watajitokeza mtaani ama wanaogopa mvua, wanasubiri kwanza mvua ikatike? Na vipi kama isipomalizika kunyesha mapema itakuwaje? Swali hilo basi wala usikose, usiwe na wasiwasi, tutapata majibu kadri ambavyo muda unaenda. Mtazamaji, tumetoka Musoma Road, sasa tumeingia Nyerere Road, na hii Ndio roundabout ama makutano ya Nyerere hapa jijini Mwanza, ikiwa ni majira ya saa 1:52, bado tunazo dakika 8 tuweze kuona hali itakuwa namna gani kuhusiana na maandamano ya Chadema ambayo yametangazwa hapa jijini Mwanza kwa siku hii ya leo. Endelea kuwa pamoja na BMG Online TV. Naitwa GB Pazo. Mimi jukumu langu leo ni moja tu, kukuletea kitakachokuwa kikiendelea hapa Mwanza, na nitakachokifanya baada ya kufika katikati ya jiji nitasimama katika roundabout ama mzunguko ule wa Mwanza Zero, ambapo waandamanaji kutoka mitaa mbalimbali watakutana kwa ajili ya kuelekea uwanja wa Furahisha. Sasa pale ndipo tutapata picha halisi nini ambacho kitakuwa kimefanyika zaidi kuhusiana na maandamano haya. Endelea kuambatana nami. Haya, hapa tupo eneo la mataa maarufu hapa Nyerere Road. Lengo bado ni tuingie mjini kati tuone maandalizi ya Chadema yakoje kuhusiana na maandamano ambayo wameyatangaza siku ya leo. Siku ambayo imebarikiwa na mvua tangu majira yale ya saa 11 hivi, saa 11, saa 11 hivi mpaka hivi sasa majira ya saa 1:55 inanyesha. Sasa kituo changu kitakuwa ni eneo hili roundabout hii, tuweze kujua pengine nini ambacho kitakuwa kinaendelea hapa. Tumefika hapa 00. Sasa mtazamaji, sasa hivi ni saa 1:58, bado dakika 2 tuweze pengine kuona sasa makundi mbalimbali yakianza kutokea katika mitaa mbalimbali ya jiji la Mwanza. Eneo hili ndilo ambalo lilitangazwa kwamba litakuwa ni makutano ya maandamano hayo kwa ajili ya kuelekea uwanja wa Furahisha. Sasa sisi tusubirie hapa. Endelea kuwa karibu na kamera ya BMG Online TV. Naitwa GB Pazo. Mimi nimekuahidi ya kwamba nitakuletea kila hatua ya kile ambacho kitakuwa kinaendelea kuanzia katika eneo hili hapa, makutano haya ya barabara ya Kenyatta na Nyerere, lakini kuelekea Makongoro ambako ndo itakuwa uelekeo wa maandamano kuelekea uwanja wa Furahisha. Lakini kwa wale ambao watakuwa wanatokea Ilemela, uelekeo wa barabara ile ya kutoka labda tuseme Pasiansi Airport, watakaotokea huko Sabasaba, wote hao watakutana na wenzao katika eneo lile la daraja la Furahisha na kuingia katika uwanja wa Furahisha. Kama ambavyo nimekujuza, Mwanza leo tumedamka na mvua. Sasa tuendelee kusubiria kile ambacho kitakuwa kinaendelea hapa jijini Mwanza. Kaa karibu na BMG Online TV. Naitwa JB Pazo. Kwa heri kwa sasa.